Bwana, hii inaweza ikawa faida kwa kocha wa Simba Pablo Franco kama ataweza kuzingatia kile ambacho Peter Banda aliweza kukionyesha. Ni kwamba Peter Banda kwenye mchezo wa juzi na kwenye mfumo wa 352 ambao kocha wao aliamua kutumia, aliweza kumsimamisha nyuma ya mastraika wawili, na Banda akiwa na kazi ya kuwachezesha mastraika wawili na akipewa free role kuzunguka anapotaka. Uzuri ni kuwa hatumii nguvu zaidi ya akili. Unaona eh? Sasa alimaliza mechi na ratings 7.8 ama 10 hivi hadi 10, na ndiye mchezaji mwenye wastani mzuri zaidi kwenye kikosi chote cha Malawi usiku wa juzi, sio? Lakini kama kocha wa Simba atamtazama, basi kuna vitu atakuwa amevichukua kwa ajili ya kumtumia kijana akirejea. Na sasa unaambiwa very top level performance, yani aliweza kuperform moja kati ya kitu kizuri sana. All the best Peter Banda. Mkataba wake unamruhusu kuondoka akipata ofa kubwa na nzuri barani Ulaya. Ndo mambo alivyo bwana Peter Banda huyo akiwa Malawi na timu yake ya taifa. Kumbuka ameitwa na kufanya mambo mazuri. Umeona eh? Yes. Bwana, hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ila kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa update za michezo na burudani masaa 24, ikiwa ni siku 7 za wiki. Tunahakikisha kwamba hakuna habari za michezo ambazo zinakupita. Kubwa tu ni kukaa na sisi ili kuweza kuzipata taarifa hizo. Pia kumbuka kuachia comment upande wa comment hapo chini ili tuangalie tunakubamba ukiwa wapi, Kenya, Rwanda, Burundi, TZ, Uganda ama wapi, Malawi. Yetu ni macho. Asante na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.